Yes, ni kufuatia kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka utakuwa umekutana na hizi stories zinazoendelea kuhusiana na ndoa ya Nyagomani pamoja na Dogo Zuu, wanakwenda kuoana tarehe 9. Bila shaka kuna comment ambazo watu wameweza kucomment pale chini kumuhusu Rich Quellow. Sasa Alobo Vibe hatupoi, hatuboi, hatulali na hatuamshwi. Tuko active muda wote na kuhakikisha unapata kile kitu ambacho kinakustahili. Niko na Rich Quellow hapa ili kwamba aweze kutusaidia hichi kitu ambacho si tunakitaka. Ni vipi boss?
Safi.
Kama kawa.
Baridi mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Da, namshukuru Mungu aisee.
Shosho.
Sure.
Sasa Rich Quellow bwana, kuna namna fulani hivi watu tunakuona upo kimya. Nitaka tuanzie hapo, lizungumze kwanza hilo, watu wajue nini ambacho kinakusababisha uko kimya.
Oh, tuseme kwanza ukimya wangu unategemeana na nani, na support kidogo zinayumba.
Ndio.
Na pia mambo hayajakaa sawa kiupande wa mabosi kivile. Ya, wanakuwa na majukumu mengi sana.
Labda mlivutana vutana na mabosi au ilikuwa vipi?
Amna shida, ni majukumu tu. Unajua ni watu ambao wana mafamilia kwa inabidi kwanza niwe kimya kipindi hichi.
Ndio.
Yeah.
Na ulishawahi muda wote ambao umekaa kimya, kuna mtu alishawahi kuja kwako na akahitaji kufanya collab na wewe?
Ni kama wasanii wawili hivi.
Ndio.
Lakini ni watu wa mbalimbali huko, hata majina siwafahamu.
Wajui.
Yeah.
Okay.
Walikuja lakini sema na wenyewe uwezo kidogo ulikosekana.
Vibunda vipo.
Vibunda ya.
Kwani wewe unazingatia bei gani mpaka mtu anakuchukua mnafanya ile remix ya ngoma?
Remix au collaboration?
Tufanye collaboration.
Yeah. Collaboration kama ni mtu mmoja naweza nikafanya kwa 300,000.
Ndio.
Kama ni kundi naweza nikawasaidia kwa 200,000, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ya, bila shaka kuna hizi comment hizi ambazo zinaendelea. Kuna mambo ambayo yanaendelea na bila shaka utakuwa unaelewa kuhusu ndoa ya Dogo Zuu na Nyagomani inayokwenda kufanyika tarehe 9.
Hizo skendo nazisikia sana, pia nimeshaziona kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Lakini sema sivifuatilii sana kivile.
Ya, kitu ambacho mimi nilitaka uhakikishie watu uongee mwenyewe ni kuna comment ambazo zimedropiwa pale chini ya sehemu ya comment, wanasema kwamba hata wewe ulivyokuwa Kirui uliondoka kwa sababu ya tabia ya Nyagomani ya kuchukua madem. Ina maana madem zenu ambao mnakuwa nao pale Kirui yeye anawachukua, ndio kitu ambacho kilikusababisha. Nimeuliza hivi kwa sababu ya Iza Shine aliongea kwamba yeye ndo ana mahusiano na Dogo Zuu. Sawa? Lakini Nyagomani alitangaza kumuoa Dogo Zuu, lakini ukizingatia Iza Shine ndo mwenye mpenzi wake. Tukija kwako pia watu wamecomment pale kwamba wewe kitu ambacho kilikusababisha umeondoka Kirui ni kwa sababu hiyo hapo kwamba wewe ulikuwa unapendana na Shani Bebe Star na hivyo na hivyo. Tunataka tupate ukweli kutoka kwako.
Oh, kwanza niseme tu ya inawezekana. Na pia kitu ambacho kinaongeleka upande mwingine ni cha ukweli, maana Shani alikuwepo ni demu wangu.
Ndio.
Unaona, Shani alikuwepo ni demu wangu. Lakini kufuatana na marumbano ya kazi pia Nyagomeni naye alikuwa anampenda, kwa hiyo tukakosa yale maelewano yani.
Ndio. Kwa hiyo Shani alikuwa ni demu wako kabisa.
Ya, alikuwa ni demu wangu, tukakosa kuelewana na Nyagomeni, ndio maana muda mwingine nilichokaga nikaamua kuchomoka.
Okay, kwa hiyo ndio ilikuwa sababu mojawapo ambayo ilikusababisha ukaondoka Kirui.
Hiyo ni mojawapo, lakini yapo mengi tu. Yapo mengi yani.
Tunataka tujue moment ile mara baada ya kusikia kwamba Nyagomani anakuwa anatoka na Shani Bebe Star wakati wewe ndio ulikuwa naye. Ilikuwa vipi hapa katikati?
Oh, tuseme yani bifu zilikuwepo ni nyingi sana.
Ndio.
Tulikuwa tuelewani.
Okay.
Yani hata sehemu za vikao, sehemu za mazoezi tulikuwa tuelewani yani. Yani mimi nikiongea kitu hawezi akakubali, ama yeye akiongea kitu mimi siwezi nikakubaliana nacho. Na maana tulikuwa tuelewani.
Okay, sasa unadhani nini ambacho kilisababisha Shani akakukataa wewe na akataka kupendana na Nyagomani? Ilikuwa ni kwa sababu ya viela hela au ule uongozi kwamba yeye ni CEO?
Oh, mimi nahisi inaweza upande wa kifedha tuseme, maana wanawake waga wanashawishika kwa vitu vichache sana. Inaweza kuwa ni upande wa hela, aidha unaweza kuwa ni ule uongozi, yote inawezekana.
Okay. Lakini tungetaka tujue kwenye ile kazi ya Egwagude ndo ilikufanya ukatamani kuwa na Shani au ilikuwa vipi?
Ilitokea tu, sio kazi ya Gwagude, maana si wote tulikuwepo kwenye kundi moja, kwa kazi ya Gwagude tuliifanya tayari nilikuwa nimeshakuwa naye.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia tunasikia zile vesi zile za Shani ulikuwa unafanya wewe mzee. Nataka watu wajue ili wafunguke akili, waelewe kwamba wewe ulikuwa ni mtu wake kabisa.
Amna zile vesi za Shani mimi sikumwandikia.
Ulikuwa usiki wewe.
Amna kabisa.
Okay.
Yeah.
Basi tungetaka tusaidie kitu. Na nini cha kumshauri Nyagomani? Nini ambacho unaweza ukamwambia kuhusiana na tabia hii, kwa sababu ni kama inakuwa too much.
Mimi nampongeza tu kwa sababu anatumia hela zake vizuri.
Okay. Anatumia hela vizuri.
Anatumia hela vizuri. Afadhali anatumia hela kwa wanawake kuliko kutumia hela sijui kwenye pombe na nini na mambo mengine. Lakini anatumia kwa wanawake pia anazaa watoto.
Ndio.
Maana wale watoto ni kama vile anaweka ni mbegu atakuja kumsaidia baadaye. Yani vizuri tu.
Tukirudi upande wa kwako binafsi, kuna hili swala la Huba mzee. Hatukuoni na Huba, hatuoni ule ukaribu wenu. Liko vipi hili swala?
Lazima ukaribu usiwepo, maana yuko naishi mbali na mimi.
Okay.
Mwenyewe yuko mbali na mimi, ndio maana muda mwingi waga sipati muda kukaa naye kwa sababu yuko mbali.
Okay. Na labda watu kupitia Low Vibe wangetaka kujua nini kilifuatia mpaka mkaachana ile hivi, yani mpaka anakaa mbali na wewe wakati ni mwenza wako.
Da, ni mambo ya kawaida bro, unaelewa wanawake hawa. Ya kipindi amekuja alikuta mwenzake, kwa tuseme yale maelewano yalikuwa hayapo kabisa.
Okay.
Yeah.
Wakati upo Kirui, bila shaka hamjafanya EP, si ndio?
Bado.
Tulitaka tusikie ushauri wako wewe kama legend, wewe kama brother yao ambaye umetoka pale, nataka tusikie unawaambia kitu gani kuelekea siku yao ya uzinduzi wa EP.
Oh, niwatakie tu siku njema na pia nitakuwepo pale.
Ndio.
Ya nitakuwepo. Wafanye kazi nzuri tu. Ya ndio.
Tegemee kuona ukiperform.
Kama ratiba akinipanga kwenye masuala ya kuperform nitaperform tu.
Okay. Wasanii mashabiki wanaofuatilia kazi zako wanataka kusikia unawaahidi kitu kuhusiana na kazi mpya, magoma mapya, itakuwa vipi zile back to back kazi yani?
Da, mimi nikiwaahidi sasa hivi nitakuwa kama nawadanganya yani.
Ndio.
Maana bado kuna mambo hayajakaa vizuri. Kuna vitu bado tunavipanga pamoja na mabosi bado havijakaa fresh.
Okay.
Kwa masuala yakikuwa vizuri nitawaambia tu.
Sasa tunataka bwana, swali la mwisho la kizushi. Wewe na Shani Bebestra, nani alimtongoza mwenzake?
Mimi ndo nilimtongoza.
Ilikuwa katika moment gani?
Ni siku moja tu, yani siku ya kwanza tu amefika tu mazoezini pale. Siku anakuja kutambulishiwa na Nyagomeni. Siku hiyo hiyo nikaibuka naye.
Okay.
Yeah.
Lakini nataka tujue ilikutouch vipi, yani ilikupen vipi yani? Yani ile first time ukasikia kwamba Nyagomani anatoka na Shani wakati wewe ndo uko naye.
Mimi iliniuma sana. Pia hata mwanamke nilimuuliza, lakini mwanamke kidogo alikuwa ananifanya fanya hivi.
Alikuwa anakwepa.
Sema vijizawadi vidogo vidogo, Nyago akija hivi anakuja anamnunulia kitu na nini. Mwanamke akajikuta ameingia kwenye 18. Nikaona basi isiwe kesi. Ende hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa watu wanaofuatilia Low Vibe, watu wanaompenda Rich Kelo, wakina Ashura, wakina Aisha, wakina Sofia, mapisikali wote.
Niwaambie shukrani sana kwa kusapoti vipaji vyetu na pia waendelee tu kutusapoti vijana, wasituchoke, waendelee kufuatilia Alobo Vibe ili wawe wanazidi kupata taarifa zetu wasanii wa hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Oya, bila shaka Rich Kelo kaongea bwana, mimi ni nani nikatae na wewe ni nani usikubali. Hii ni kauli yake kutoka kwa Rich Kelo, na bila shaka amedhihirisha kabisa kwamba yeye na Shani Bebesta walikuwa wanapendana na walikuwa wanatoka kimahusiano, ila kitu ambacho kilisababisha aondoke pale ilikuwa ni Nyagomani aliwaingilia kwenye mahusiano. Mimi niseme sina la ziada. Kinachofuata utakwenda ukijua baadaye. Mzanuaji alikusanua kuhusiana na Nyagomani, tutakwenda kukusanua mambo mengine ambayo huyajui. Mimi ni Fadhili Kmax, nyuma ya kamera 1 to 1. Asante sana kwa muda wako. Bye bye.